Malengo makubwa yenye washabiki walikuwa wanasubiri kwa hii miaka ya hapa nyuma. Sasa kwa hiyo mchezo yenye tutaingia ndani kwa tahadhari. Kwanza mechi ya kwanza Djuma Shaban hajaonekana juu alikuwa na yellow card tatu. Lakini ni kweli kwenye hii michezo mitatu yenye inakuja kwenye hizi siku 7-8, tunapaswa kucheza na uchovu na pia tunapaswa kucheza na kadi zenye wachezaji wamepata. Hatuwezi tukadanganyana, ni kweli tunapaswa kuangalia mazingira kuelekea kwenye mchezo unakuja wa nusu fainali, lakini pia hatuwezi tukageuza wachezaji juu ya kugeuza. Tunapaswa kugeuza wachezaji, timu ibakie iko balance, timu ibakie ni ile timu yenye inaweza kukupatia performance, sio kusema sasa unatoa wachezaji nane unatia wengine nane hapo timu inaenda haichezi vizuri. Tunapaswa kucheza na hivyo vitu vyote, uchovu, kadi, lakini tubakize timu yenye iko competitive, timu yenye inakupatia performance nzuri na timu yenye inaenda uwanjani na ina ushindani.
Ce qui est important de savoir aux fans, c'est qu'on ne va pas sacrifier les trois points pour une demi-finale. Et nous sommes obligés de remanier, etc. Et on ne va jamais sacrifier les 3 mois de ces matchs pour la demi-finale.
Kitu kikubwa chenye watu tunataka waelewe, hatuwezi na hatuto ruhusu kitu chochote chenye kesho kinaweza kutuadhibu asetu aseni juu tunasubiri mchezo wa nusu fainali. Hapana, sisi nguvu yetu, akili yetu yote iko kwenye mchezo wa kesho, tutafute hizo pointi tatu. Ni kweli tunapaswa kuangalia wachezaji huyu ana mazingira gani nini, lakini nguvu zote zinapaswa kuwa kwa huo mchezo. Hatutafanya kitu ase acha tuweke hao wachezaji ase tuwasubiri nusu fainali. Hapana, wachezaji wote wenye tunaamini kama wanaweza kutusaidia kupata